Mbali na kula ulipwe, kutakuwa na fursa nyingine kama uko mawazo na mitaji vinapokutana Jatu Talk, lakini vile vile kutakuwa na Jatu Pesa, masuala ya mashamba na fursa nyingine kede kede. Basi niwakaribishe sana wote wanafunzi wa chuo. Asanteni sana.
Ndugu meneja mkuu Bwana Mohamed Simbano, ndugu meneja masoko Bi Mary Chule, ndugu waandishi wa habari, hapa meza kuu itifaki imezingatiwa. Kwanza kabisa habari za wakati huu. Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutukutanisha sote asubuhi ya leo tukiwa wazima. Kama tunavyofahamu, taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania zinazalisha zaidi ya wahitimu 50,000 kila mwaka. Kwa bahati mbaya sana, zaidi ya nusu ya wahitimu hawa wanaishia kukata tamaa kwa kukosa ajira kwenye soko la ajira. Kwa tafakuri yangu, ikiwa hata mimi ni mhitimu wa hivi karibuni, imenifanikisha kufikiri ya kwamba pengine wahitimu hawa hawana ujuzi unaohitajika kwenye soko la ajira. Kwa mfano, unakuta wahitimu wengi ujuzi walionao ni kanuni, sheria na taratibu mbalimbali za kisomi ambazo tunaziita hard skills, ambazo haziruhusu ubunifu unaohitajika kwenye soko la ajira la sasa. Ubunifu unaohitajika sokoni kimsingi kwa sasa hivi haufundishwi mashuleni. Ujuzi huu usiofundishwa mashuleni tunaita soft skills, ambazo zinamsaidia mhitimu kuweza kutumia hizo concepts ngumu ngumu, sheria, nadharia na taratibu mbalimbali ambazo tunafundishwa mashuleni kwenye maisha ya kawaida. Lakini pia wahitimu wengi hawana ari ama utayari wa kujiajiri kwa sababu mazingira yetu yametuandaa wahitimu kuwa wasaka ajira na si watoa ajira. Lakini pia wahitimu wengi wa shahada sasa wana ile dhana ya kufikiri kwamba kujishughulisha na kilimo ni mambo ya kizee. Kwa hiyo wanaogopa kushiriki kwenye kilimo, wakati kilimo ni tegemeo la uchumi wa nchi yetu ya Tanzania. Huu ndio uti wa mgongo wa nchi yetu. Kilimo kinazalisha ajira zaidi ya 50, I mean, zaidi ya 50% ya ajira kwa Watanzania wote. Na wengi wanaopata ajira kutoka kwenye kilimo sio watu hata wenye shahada ama madigrii tunayotafuta huko vyuoni. Sasa kwa kuyatambua haya, nikiwa Miss Tanzania 2018 na balozi mpya wa Jatu PLC, tumeamua kuanzisha kampeni inayoitwa Jatu Uni Talk, ambalo lengo lake kubwa ni kuhamasisha na kukuza uelewa wa wanafunzi na vijana kwa ujumla juu ya fursa mbalimbali zilizopo katika kilimo ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Tuna mpango wa kutembelea vyuo mbalimbali nchini Tanzania, tukianzia mkoa wa Dar es Salaam, tukiwaelimisha wanavyuo na vijana wote kwa ujumla kuhusiana na fursa mbalimbali ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Kuna fursa kama vile uwakala, kula ulipwe, fursa za kuwekeza katika kilimo, lakini kubwa zaidi ni uwekezaji katika hisa za kampuni ya Jatu PLC. Tunaamini kwamba kampeni hii ya Jatu Uni Talk inakwenda kuziba pengo la ukosefu wa taarifa sahihi kwa vijana na wanavyuo kuhusiana na fursa mbalimbali katika kilimo. Lakini pia kampeni hii itawaunganisha vijana hawa na fursa ambazo zitawawezesha wao kujiongezea kipato na kujiajiri baada ya kuhitimu masomo yao. Hiyo ndo Jatu Uni Talk. Jenga afya, tokomeza umaskini. A better future is here. Asanteni sana.
Mambo ya mtu binafsi sisi tumempa mwaka mmoja kwanza, hayo mengine yako kwenye mkataba wake, kwa ridhaa yake siruhusiwi nikasema mpaka yeye mwenyewe aweze kutoa hizo siri, lakini haya mengine yote tumempa mkataba mwaka mmoja kwanza, lakini mkataba uko subject to renew. Pale ambapo tutakuwa tunaona kuna uhaja kumpa tena mwingine ni baada ya kuona sasa utendaji na kile ambacho anataka kutufanyia sisi wana Jatu PLC. Kwa hiyo hilo limekaa vizuri kabisa. Kuna swali hapa mkuu ameuliza kuhusu walemavu, namna ya kuwafikia wale walemavu kule vioni na namna gani wanaweza kuwa ni sehemu ya fursa hii ambayo tunawapelekea. Niseme tu Jatu hatubagui, Jatu haichagui, na ndio maana tukasema ili kudhihirisha umma kwamba Jatu ni ya kwetu sote, Hii ni Jatu PLC, ni kampuni ya umma. Umma maana yake ni kwamba yoyote yule ambaye yuko ndani ya nchi yetu, ndani ya nje ya Tanzania, aona kuna fursa iko ndani ya kampuni ya Jatu, unaweza ukashiriki. Lakini hawa tunawapa special treatment kwa sababu amesema ni watu wenye uhitaji maalum. Ndio maana tumeweka sehemu ya Jatu Unit Talk, sehemu ya mazungumzo. Tutawafikia, tutawasikia na wao wana kitu gani hasa ambacho wanatamani wafanyiwe ndani ya Jatu. Kwa kusikia wanachokihitaji, basi hayo ni mawazo tosha ya balozi wetu kutuletea kwa watu wenye uhitaji maalum, na kuona namna gani wanaweza na wakamiliki hata eka mbili, hata kama wanaweza kajiorganize wakatengeneza kikundi cha walemavu katika chuo fulani, labda chuo cha ardhi, chuo cha wapi, na namna gani ya kuweza kuwekeza na Jatu ikawa mkombozi kwao. Lakini pia kuna swala la bidhaa ya mafuta, mkuu ameuliza hapa. Ni kweli hilo alilozungumza, lakini kwa upande wa Jatu tunasema kwamba manufaa sasa ya kulima kilimo na kampuni ya Jatu na ile dhana tunasema tunafanya kilimo, viwanda, masoko, lengo hasa ni kujipa uhakika wa kuwa na chakula cha kutosha na uhakika wa kupata bidhaa ya Jatu kwa bei nafuu. Umma unatakiwa ufahamu hilo kuanzia sasa. Mafuta ya Jatu lita 5 mpaka sasa ni shilingi 20,000. Umeona tofauti ya Jatu huo sasa? Maana yake ni kwamba sisi bado tuna stock yetu ya kutosha kwenye supermarket. Ukiingia supermarket ya Jatu hapa tulipo sasa hivi, nitawakaribisha nyinyi pia mtembelee hapo, mtajipatia mafuta alizeti. Lakini pia ukienda mikoani huko Mtwara, Dodoma, Morogoro, wapi pia utapata bidhaa za Jatu zinapatikana huko na mafuta utayapata kwa bei nzuri kabisa. Wale wanajatu wanaona manufaa ya kuweza kulima na Jatu na kupata bidhaa za Jatu kwa bei nafuu, kwa sababu tunalima, tunachakata, alafu tunakuja tunakutana wenyewe sokoni, tunakula, tunalipwa. Lakini pia kuna swali ambalo amesema masuala ya boom. Hili nasema kwamba ni kweli unachokizungumza mkuu, unachokisema ni kweli kwa sababu sisi wenyewe tumetoka vyuoni. Tunafahamu unapokuwa chuoni usipopata sehemu sahihi ya kuweza kukutanisha wazo unalowaza wewe na kukupa elimu ya maisha ukiwa chuoni na baada ya chuo, ufahamu vitu viwili, kuna life skills lakini pia kuna life before and after universities. Kwa hiyo hilo boom tutaweza kuwashauri kwamba hata kama unapata shilingi 50,000, shilingi 20,000, hii tayari ni sehemu ya wewe kuweza kujua 20,000, 10,000 hii unaweza ukawa ni sehemu ya kiwekeza na unaweza ukafanya mambo makubwa ukiwa bado kwenye masomo, lakini hata baada ya kumaliza nini masomo yako. Kwa hiyo hilo pia tutajaribu kuwashauri na kuwasihi matumizi mazuri ya kile ambacho wanacho kidogo. Maswali mengine yanaelekea moja kwa moja kwa upande wa balozi. Balozi, kuna maswali yamebaki hapa, uzoefu wako, zoezi lako hilo la Jatu Talk utachukua muda gani? Lakini Muna Show ameuliza mmejipangaje, mmejipanga vipi, vyuo vingapi? Lakini pia ufafanue vizuri kwa namna unavyoenda kuwanufaisha sasa wale wanachuo kwa ujumla. Karibu balozi.
Nauliza mengi. Labda niseme kwamba hata mimi niliosema awali na mimi ni mhitimu na bado naendelea na elimu yangu ya masters. Kwa najua kwamba elimu yetu haituandai kuja kuwa watoa ajira, inatuandaa tayari tuje kutafuta ajira. Kwa hiyo mimi kama Miss Tanzania nakwenda kuwaelimisha vijana wenzangu ama wanavyuo wenzangu kama ukiwa huku shuleni unaweza kuwekeza hicho kidogo chako kikawa kingi, na baada ya kuhitimu masomo yako tayari umeshajiandalia platform ya kuongeza kipato chako. Badala ya kumaliza chuo na kwenda kutafuta ajira, tayari unayo platform ya kuwekeza ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Alafu uwekezaji wa Jatu sio lazima uwe na mamilioni mengi. Fedha kidogo kidogo tu ambazo mwanafunzi wa kawaida akiwa shuleni, tuna zile events, tuna mabash, wote tumepita chuoni. Kuna vitu tunatumia pesa, kuna vitu ambavyo ni vya nini, vya anasa. Kwa nini hicho kidogo kisiwekezwe kwa manufaa ya baadaye? Kwa hiyo lengo kubwa ya hii kampeni ni kuhamasisha na kukuza uelewa wao kuhusiana na fursa mbalimbali katika kilimo ndani ya kampuni ya Jatu PLC. Naamini katika makundi yote tutakaowatembelea, watakaochangamkia hii fursa hawatapata changamoto za ajira baada ya kuhitimu masomo yao, maana tayari ukiwa chuoni ushaanza kuwekeza kwa ajili yako wewe mwenyewe, kama ni kulima humu ndani kunaweza kuwa wakala wa Jatu, na hata tena na wakala ama kutumia pesa yako, matumizi tu ya kawaida ya mtu yeyote. Si lazima ununue chakula ule. Ukinunua chakula kupitia ile program ya Kula Ulipwe, manunuzi yako tu ya chakula, yani kama ununue maharage, si tunakaa hostel wanafunzi, unapika huko na jiko lako, ukinunua mchele, ukinunua maharage, ukinunua mafuta kwenye kampuni ya Jatu, kule kununua tu ambako si unanunua, kwani kununua kwa ajili ya manufaa ya Jatu, si unanunua kwa sababu unahitaji, lakini unalipa commission kutokana na manunuzi yako tu. Kwa kuna namna nyingi za mwanafunzi kujiongezea kipato kupitia hii kampuni. Sio lazima uwekeze mahela mengi.
Hata manunuzi tu ya kawaida ya kila mtu, ya binadamu wa kawaida ya kila siku. Na kuhusiana na idadi ya vyuo, ningelitamani tutembelee vyuo vyote nchini Tanzania, lakini kwa ndani ya mwaka mmoja vyuo ni vingi sana. Kwa hiyo tutatembelea vyuo 10 kwa kwanza, nani ni kampeni chuo kwa chuo. Tunaenda TIA, tunatia kambi, tunawakusanya wanafunzi, tunaelimisha kuhusiana na fursa hizi. Tukitoka hapo tunainuka chuo kingine hivyo hivyo, lakini kwa kuanza tutaanzia Dar es Salaam. Tukitoka hapa tutahamia mikoani.